Bana Steve Nyerere huyu hapa kwenye screen yako sasa hivi kupitia East Africa TV. Hujamsikia muda mrefu, hujamuona, ila leo tumempata baada ya kumtafuta sana. Steve, kwa kuwa sisi tumechelewa, labda kwa kifupi, kitu gani ambacho kimetukutanisha hapa kati ya Umoja wa Bongo Movie na sisi waandishi wa habari?
Leo tulikuwa tunatoa tamko letu kuhusu Royal Tour. Royal Tour, mama ameiheshimisha industry ya filamu. Toka tumepata uhuru Tanzania, leo industry ya filamu inaongelewa Marekani. Na toka tumepata uhuru, filamu ya kwanza kuzinduliwa Amerika ni Royal Tour. Kwa hiyo hili sio jambo la mchezo mchezo. Umeshanielewa, ni jambo ambalo linamaanisha, lakini kikubwa atakuwa amewafungulia njia hadi wasanii wa Tanzania. Inamaanisha kule kuna wacheza filamu nao wanataka kujua Tanzania wacheza filamu, lakini nimemsikia Mheshimiwa Rais anawaambia kule madirekta wakubwa ni muda sasa wa kuinua industry ya Tanzania ya filamu. Ni jambo la kujisifia na ni jambo la kuwasifia wasanii wenyewe. Wameonyesha, umeshanielewa? Mheshimiwa Rais kaonyesha mapenzi na tasnia ya filamu, lazima tumuunge mkono kwa namna moja ama nyingine.
Kwa kifupi tu, mchango wa Rais Samia alivyowagusa nyinyi wasanii kwenda kuitangaza Royal Tour, na nyinyi mmejipanga vipi labda kama mmoja wa wasanii sasa kuitangaza labda tasnia ya filamu yenu, utalii, biashara, uwekezaji na vitu kama hivyo?
Kwa sasa hivi sisi tumetulia, lakini tunataka tutengeneze filamu moja ambayo itakuwa bara na Zanzibar. Tunataka kuinua industry hii. Lakini vile vile katika industry ya filamu sasa hivi kwa Tanzania upande wa tamthilia ndo nchi inayoongoza kutoa tamthilia zenye ubora. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo sasa hivi tunataka turudishe na industry ya movie. Hapa katikati tulikuwa hatuna soko, lakini wenye akili wanakuja wanaungana na sisi wenye vipaji, tunafanya mipango, mambo yanafanyaje? Wanaenda.
Zamani mtu mzuri, binti mzuri alikuwa anapata nafasi ya moja kwa moja kushiriki kwenye filamu, tofauti na nyinyi mlivyotoka mlikuwa mnatumia sana vipaji. Ili tatizo lilisababishwa na nini na mna mpango nalo gani?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa hivi tunahitaji wahusika wenyewe wenye uwezo wa kucheza filamu. Kwisha. Umeshanielewa? Na ndio maana nimeomba Watanzania wenzangu, wasanii wenzangu wote tuungane kuhakikisha Royal Tour inatutoa na sisi wengine kwenye mfumo huo huo wa sinema zenye ubora kufika mbele. Yes.
Mwanzo tulikuwa wapi kwenye filamu mpaka tukaenda kwenye series sasa?
Mambo mengi, mambo mengi. Sasa kama kujenga, wewe unataka kujenga gorofa, ukikwama una hela ya nondo, si unaacha kidogo? Au sio bwana? Hey, unataka kujenga gorofa, una hela ya nondo, unaacha kidogo ujenzi, unahamia kwenye mipango mingine, ukipata hela ya nondo, shughuli inafanyaje? Inaendelea. Ndio mfumo. Unataka kufa hujasinzia. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia ni vitu vikubwa ambavyo sasa hivi industry ya filamu inakuja kuvifanya katika taifa hili. Sasa hivi mdhamini wetu mama, nani anatuweza? Nani anatuweza? Mama katuonyesha. Wewe jiulize tu, mama yule alikuwa na director anaambiwa action, cut. Sikiboko kabisa hiyo. Hatari.
Ulichukuliaje, ulitafsiri vipi baadhi ya wasanii kukupinga sana kwenye nafasi ya usemaji wa shirikisho la muziki? Kuna msanii mwingine kutoka Kenya ametamani wewe ndo kasemee muziki kwenye upande wa Kenya. Uko tayari kwenye hilo kwanza?
Sasa wewe umeniuliza maswali mawili kwa wakati mmoja.
Tuanze na la kwanza.
Kupingwa sasa mimi nisipingwe mimi nani? Wewe unataka mimi nisipingwe mimi nani? Wewe unampinga babako. Umeshanielewa? Yesu hapa mtu kiboko na alipingwa. Sasa sembuse mimi bwana. Mimi nisipingwe nani? Ni kundi tu la watu wahuni wachache wamefanya wenyewe banzoka lililibazo, wamefanya mipango yao, lakini kikubwa zaidi ni sisi kuungana kuinua industry ya Tanzania. Iwe Bongo Flava, iwe mziki wa dansi, iwe Bongo Movie, vyote vinatakiwa viende kwa pamoja angani. Umeshanielewa? Viende kwa pamoja wapi? Angani. Lakini isifike wakati tukatuliana chuki ambazo sidhani kama zina msingi na zitatujenga sana kuinua industry. Yes.
Kwa sababu waliokupinga pia ni watu wako karibu ambao unashirikiana nao sana kwenye kazi, kwenye mialiko na vitu kama hivyo. Baada ya ile tukio mnaendelea nao vipi? Ukaribu wenu umepungua, umeongezeka au imekuwaje?
We bado mdogo, lakini leo nakwambia anayekuwa anakujua kwa hili.
Kuhusiana na masuala ya familia kidogo, watu watakusikia neno kutoka kwako Steve Nyerere.
Masuala ya familia gani?
Kuhusiana na alichokisema mama watoto wako.
Kasemaje?
Anasema Steve Nyerere haplay part yake kama mzazi kwa mtoto wake.
Hayo mambo ya familia achana nayo wewe.